Yetu pamoja na wanahabari wenzangu. Bwire, kuna swala ambalo Nyambega kidogo amekufanya kidogo usikie damu ikichemka kidogo.
Sana Nimrod. Na tumeongea kama umetoka. Kitu tulikuwa tunasema ni mambo ya breaking news.
Naam, naam.
Kama sasa najua two media houses kama hapa kwenu ni rather come late to the market but with full detailed information than uwe wa kwanza kutoa habari ambayo itapatikana pengine hazina nani ile ukweli ama ziko na tatanishi. Na najua media houses ambazo zimepelekwa kotini mara nyingi zimeua watu, sijui zimefanya nini. Kwa hivyo ile defamation na nini na nini, na tumesema pia professionally, mimi huwa na watch for example Premier League leo, lakini haitanizuia kuona Citizen sasa zile Isaac Swila anafanya ile analysis na nini na nini. Kwa hivyo bado kuna umuhimu, kuna breaking news iko, watu watafanya mambo yao, lakini uandishi wa habari bado ile code of ethics still stands. Inaweza badilishwa isibadilishwe. Maanake inasema nini? Inasema mambo ya factualness, truthful, objectivity bado ni ile. Kwa hivyo hata kama ninataka kutoa habari haraka haraka, siwezi kusema ni Nimrod kama ni Eric, nitakuwa nimedanganya. Kwa hivyo ile tu ni traditional media ethics ambazo watu bado watafuatilia. Hata mambo ya AI tumeona sasa Reporters Without Borders wame release global guidelines on AI in the newsroom, na hata Media Council imefanya. Bado tunasema tu habari, hata kama wewe ni wa kwanza kutoa, toa habari zenye ni sahihi, ziko sensitive. Maanake kitu ya kubwa kabisa kama mtu ameumia, huwa si kuumia, lakini familia yake. Wewe kama ile boti ilikuwa inaonyeshwa, ni nini ambayo inatufurahisha pale? Ni watu wanakufa, wanapoteza maisha yao. Hata ukionyesha live ni nini? So ndio hiyo tunasema lazima ujue habari huu huwa unapata kama mhariri hapo, unapata habari nyingi sana za simu za nini, lakini kwa sababu ya ile code unaangalia mambo fulani, unasema hii no nitatumia, hii no sitatumia, ama nitaitumia hivi, nitapatia context ndio watu waweze kuelewa.
Asante sana kwa kufanua. Thelma, najua umepata fursa pia ya kufanya kazi na mashirika ya ughaibuni. Tueleze tofauti kati ya wanahabari hapa nchini na mataifa ya ughaibuni kwa mfano, hasa inapokuja kama masuala yanayozungumzia, iwe ni kupeperusha habari za moja kwa moja, habari ambazo pengine zina huzuni, kuonyesha maiti, kuonyesha damu, kuonyesha viungo vya mwili na vitu kama hivyo.
Tofauti ya haraka. Naam. Kwa haraka haraka tofauti ni kwamba ile kasi ya kuirusha ile taarifa ndio kunakuwa na utofauti, kwa sababu ni mazingira ambayo lazima usubiri uletewe taarifa kutoka mikoani, kutoka nyanjani, kutoka kila mataifa ambako mnatangazia. Kwa hivyo mnatofautiana pia, wale wamelala, wale wameamka. Kwa hivyo inabidi kusubiri. Sasa ile kusubiri inakupa nafasi kuweza kuthibitisha zaidi, maana chochote unachokisema lazima uweze kuwajibika nacho. Umekisema ndio amekufa, amesema nani, wapi? Alafu kisha ile familia, kuna mtu amekwenda kawaona. Sasa ile tofauti inatokea kwamba hapa mtasubiri mpaka wale waandishi wenu wote warudi walete taarifa kwenye kituo cha habari.
Warudi
Wakishaleta, na wewe pia unakuwa na muda zaidi wa kuuliza.
uliza.
Ndio kwenye mtandao unaona kwamba taarifa imesogea upesi, lakini yale maswali yako pale pale. Kwa hivyo mawazo yangu, mtazamo wangu, nashabihiana na Bwana Bwire kwamba lazima jicho la pili liwe pale kituoni kuuliza.
Lakini saa nyingine changamoto basi ikawa kwamba mshindani wako akapeperusha moja kwa moja bila kuthibitisha, na hivyo basi akaelekeza hata watazamaji ambao wangekuwa na kutazama wewe kama kituo chako cha redio ama ni runinga, wakahama kwa sababu kule wanapata habari motomoto, habari za mapema.
Ehe. Lipo hilo la kwamba watazamaji, wasomaji watakimbia kule kwa sababu wapate kile cha sasa, ni kweli. Lakini mwishowe lazima upime, lazima uwe na mizani. Umuhimu ni upi pale? Kurusha sasa ama kurusha kwa wakati, ili uweze kuthibitisha. Maanake hao hao watazamaji na wasomaji wakihamia kule, wakishajua kwamba taarifa zako mpaka zithibitishwe mara ya pili, kisha oh, samahani tulisema lakini si hivyo, tunarudia upya, hii ndio hali halisi, kisha pale utapoteza kuaminika.
Nawapoteza.
Naam, asante sana. Wacha tuungane naye Martin Masai kutoka kaunti ya Mombasa. Amekuwa pamoja naye Francis Mtalaki, tunaungana naye kwa njia ya mubashara. Nafikiri Bwana Martin, nianzie kwa mtazamo huu kwamba kuna ripoti ambayo mliweza kuichapisha baada ya kufanya utafiti kuhusiana na matatizo na changamoto ambazo wanakumbana nazo wanahabari katika shughuli zao. Tueleze kiini cha ripoti hiyo, kitu gani kilifanyika ikapelekea kuwepo kwa ripoti kama ile kuchapishwa na vile vile kuifanyia utafiti, na manufaa yake ni yapi katika taaluma hii ya wanahabari?
Asante sana, nashukuru sana kwa kujumuika na nyinyi katika mazungumzo ya siku ya leo. Ripoti hii ilibidi ifanywe ndipo tuwe na uelewano wa sawasawa katika taaluma yetu, kwa sababu taaluma yetu ina changamoto zake.
Japokuwa tuna sheria ambazo zinaturuhusu kufanya kazi zetu, hizo sheria pia zinaambatana na vipengele vingine, code of conduct ya kufanya hii kazi. Ndipo tunapopeperusha habari, tunapochapisha habari, ukute kuna usahihi wa tunachofanya. Sheria ambazo tumekuwa nazo zimezingatia sana kuweka taaluma hii katika hali ngumu sana ya kuitekeleza, kwa sababu inahitajika tuwe na uhakika kabisa, na tunapotumia taaluma yetu pia tunahitajika tusidhuru wanaotusikiza, wanaosoma taarifa zetu. Na katika huo mpango, na tunapojua kwamba katiba yetu inatupatia uhuru katika kipengele cha 33, 34, 35, basi isiwe ni leseni ya kudhuru wanaotusikiliza, wanaosoma stori zetu. Na hizo vipengele hata vikiwepo, pia kumeundwa sheria zingine katika bunge letu ambazo zimekuwa zikilenga ule uhuru tuliopewa. Na research ambayo tunafanya ni kujaribu kuangalia hizi sheria, je, zinatuwezesha kama waandishi wa habari kufanya kazi tunayofaa kufanya, ama zinalenga kupunguza uhuru wa uandishi wa habari. Na ndio tunaona ya kwamba hii ripoti pia inakuja na proposals, maoni ya ni vipi tutafanya review ya sheria zilizoko, ndipo taaluma ya waandishi wa habari isiwe ni kama kuwaweka jela. Katiba inawapatia uhuru, lakini nao sheria za bunge zinatengeza minyororo.
Pengine nikuulize swali wakati unafululiza.
Sijui kama umenipata.
Nimekupata vizuri sana, umeeleza kwa ufasaha mzuri sana. Pengine niulize swali hili, maanake kuna tofauti ya kutunga sheria ambazo zinatoa mwongozo kwa wanahabari na tofauti nyingine ni katika kutekeleza. Nieleze msimamo wako kuhusiana na vyombo vya habari haswa ambavyo vimeanza sasa, iwe ni vyombo vya habari vinavyotumia lugha ya mama kupeperusha habari na kadhalika. Maanake tatizo limeonekana kwamba siku hizi vyombo vingi vya habari havilei tena wanahabari, kwamba mtu anatokea shule aliyosomea anaingia moja kwa moja na anaanza kuchapisha habari, kutangaza na kadhalika. Kwa hivyo hana wakati mzuri wa kufahamishwa kwanza kanuni, sera ambazo zinaotoa mwongozo kwa shirika fulani la habari ama kituo, na vile vile mwongozo mzima katika taaluma hii ya wanahabari.
Nikueleze hivi kwa sababu mimi kwa kazi zangu za kila siku mimi huelekeza uandishi katika redio inayotumia lugha ya Kikamba inaitwa Mbaitu FM. Na nieleze ya kwamba tabu tulizo nazo zinatokana na industry yetu ya taaluma ya uandishi, kwa sababu tangu mfumo wa redio zinazotumia lugha za mama, tangu huo mfumo uje, taaluma ya uandishi imekuwa mikononi ya zile kampuni kubwa kubwa, na walipoingia wanaoongea lugha za mama katika huu ukumbi wa utangazaji, waliingia watu ambao wanaonekana kwa makengeza kama kwamba wanajizingizia kuwa ni waandishi wa habari, lakini muda umepita sasa, na hivi vyombo vinavyotumia lugha za mama Zimeweza sana kushika masikio ya watu kwa sababu zinaongea lugha ya mama na wanaelewa kwa urahisi. Lakini pia katika hii taaluma wakaingia wengi wa watu ambao niseme ni storytellers, yani wanajua mazungumzo, jamaa wa gumzo wale huko mtaani wale, sababu wengi wao hawajaenda shule za kusomea hii taaluma, na wakaachwa waenee wakiongea na wasikilizaji wao bila kupewa haya maadili ambayo yanabidi kuwa na yeyote ambaye anaenda kwa kituo kutangaza. Sasa makosa yaliyoko ni kwamba hawa walikuja na wakachukuliwa kwa dharau, lakini sasa wameshika umati, wameshika audiences.
Naam.
Hence the need, kuna haja ya kwamba hao ambao wanatoka katika hivyo vituo vya lugha ya mama wapelekwe kwa mafunzo, wapewe maadili, wapewe mafunzo.
Naam.
Hata kama kwamba mtu anatangaza kwa Kikamba, anatangaza kwa Kiduruma, pia awe anajua ya kwamba hii taaluma haikukusudiwa kudhuru wanaosikiliza.
Asante sana bwana.
Hii taaluma imekuja naam, nashukuru.
Naam, asante sana Bwana Martin Masai, nashukuru sana kwa mchango wako. Bila shaka mawili matatu ambao umeweza kuzua hapo, nataka niwape nafasi wenzangu pia waweze kuchangia. Thelma, sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba utakuta kuna wanahabari chipukizi ambao ukimweka katika meza moja na pengine mtu mashuhuri ambaye anataka kumhoji, utasikia anatatizika. Kwanza fikra katika kuuliza maswali, utafiti pengine hakufanya, na pengine anafanya tu kama kazi impatie mapato. Tatizo linatokana kwamba mashirika mengi wahariri siku hizi hawana muda wa kulea wanahabari. Je, hilo nitakuwa nimesema sawa ama nimekosea?
Inatokea hilo kwa sababu nakuta kila mtu anayemwajiri anataka kumpata mtu ambaye yuko tayari, kwa sababu hana muda kumpa nafasi kurudi shule ama hata kupata mafunzo mle mle ndani ya kituo chake. Kwa hivyo inakuwa mimi naona zaidi wajibu unamwangukia yule mwandishi chipukizi. Kwa nini umeamua kuingia kwenye taaluma hii? Na huna budi basi kujifunza kufanya yale ambayo nje ya uwezo wako, nje ya yale mazingira ya kazi. Jaribu, jitahidi, jisogeze mbele ili uweze kuna wewe kuelewa. Kwa mfano kama umekuja na haujakuelewi taarifa za ulimwengu, siasa za ulimwengu zinakwenda wapi, huna jinsi, lazima utazame TV, redio, sikiliza magazeti, soma, sikiliza, soma, elewa vita hivi vinatoka huku vinakwenda kule kwa sababu gani, wahusika ni kina nani na vinatuathiri sisi vipi.
Zama hizo kwa mfano, wakati wetu nafikiri ilikuwa ukiingia katika shirika la habari utaandamana na ripota ambaye pengine amemakinika, amekuwa mzoefu, amekuwa pale muda mrefu. Sijui kama ni swala ambalo pia mmepitia wakati mko katika mashirika ya kimataifa. Sisemi kwamba mfano mzuri tu ni mashirika ya kimataifa, lakini je, hilo pia linafanyika ughaibuni ama limekosekana kabisa, kwamba kuna mwongozo wa kwamba mtu atumie karibu miezi miwili ajifunze, ndiposa siku moja tumwambie nenda kafanye taarifa fulani?
Linafanyika, manake ukifika pale utakuwa huelewi ule mfumo wa pale ndani, watu wanafanya vipi, wanatangaza vipi, utakaa vipi, utazungumza vipi, lugha ni gani inatumika, hata kama ni kutafsiri, kuna msamiati ambao lazima utauelewa, kwa sababu kila shirika lina msamiati unaopenda kutumia. Maneno yanaweza kufanana lakini kwa maana, lakini kuna yale ambayo shirika hili linapenda na shirika lile halipendi. Inategemea na shirika lenyewe na kituo chenyewe. Kwa hivyo ile nafasi, ule muda unapewa kwamba hapa kwanza tunakutizama, tunakuelekeza, tunakwenda hivi, kisha unapewa nafasi na wewe unakwenda hewani.
Naam. Nyambega, sijui kama nitakuja kwako Eric, nipe muda kidogo. Nyambega, sijui kama unaona kuna wakati ambapo sekta tatu za wanahabari pengine zitakuja kupitwa na wakati, na nazungumzia sekta ya utangazaji, sekta iliyoko kwenye uchapishaji na utangazaji, nazungumzia redio, vile vile televisheni, halafu tuzungumzie uchapishaji ambao ni uandishi kwenye habari na vile vile katika mitandao ya kijamii ambayo ni tofauti. Je, unahisi moja itakuja kuzidi nyingine nguvu? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi katika magazeti utakuta hata kurasa ambazo zinachapishwa zimekuwa chache mno. Na yote inatokana na kwamba siku hizi si kawaida sana mtu kwenda barabarani kununua gazeti, yuko heri kuinunua kwenye mtandao pengine.
Kama mimi kwa sasa nanunuanga gazeti yangu kwa mtandao, Lakini ile kitu yenye inaenda kwa itakuja kuja mbele, kwa maoni yangu, ni kuwa hizi mainstream media houses wataingia social media sana. They'll still maintain their business kama all, let me use that one, mainstream, lakini pia wakifanya more reporting kupitia kwa social media. Utakuja kuona reporter kama wewe unaripotia Citizen kupitia TikTok, kupitia Instagram na vitu kama hizo. Kama juzi, I think ilikuwa siku ya jana, nimeona Cyrus Jirongo ako na kipindi kule TikTok. Unajua ni mtu alikuwa mkubwa, alikuwa na pesa. PLO Lumumba pia ako na program kule. So ile kitu itafanyika ni kuevolve. Na pia nikiangalia kuna jambo ambalo ulikuwa umesema hii ya training kama sisi wakati tuliingia katika media house, kama mimi wakati niliingia Nation, kulikuwa na Emeka Gekara Mayaka, kulikuwa na Mtiga na kulikuwa na Mgumo Munene. Nilikuwa nafanya kazi na wao pamoja. Lakini pia ukiangalia na huo wakati shule ilikuwa inafunza journalists in Kenya, ilikuwa Kenya Institute of Mass Communication. Lakini sasa siku hizi kila university na kila shule iko na hiyo kosi inafunza. We are just churning out numbers and not journalists. So ukiangalia kama university zote Kenya, university kama over 15 zina offer the same hizo courses. Lakini the quality of the product, hata wakileta newsroom, hata wewe ambaye ni mwandishi wiji ambao umekaa sana, unachoka kumtrain juu hakuna kitu anajua. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo sasa.
Eric,
Asante sana Nimrod. Nilikuwa nataka kuchangia kwamba shida iliyoko kwamba utapata kwamba vyombo vingi vya habari humu nchini hawataki kuweka wale waandishi wa habari ama wahariri ambao wako na uzoefu katika hii kazi, kwa sababu hawataki kulipa mshahara. Ndio kwa sababu tukiingia hapa mlikuwa mnasema kwamba tuliona watu wengi wakitoka katika vyombo vya habari ukiingia katika serikali, kwa sababu watatafuta mahali ambapo wanahakikishiwa watalipwa mshahara mzuri, watakuwa na fedha ambazo wanaweza tumia na kulinda familia zao. Lakini utapata kwamba katika vyombo vingi vya habari hamna mshahara, ama mshahara ikiwapo hapo, najua kama mimi kama natoka kwa trade union naweza kuambia kwamba mwaka huu ni chumba kimoja cha habari pekee yake ambacho kimeweza kuongeza mishahara wale ambao wanafanya kule, kwa sababu hawataki kulipa waandishi wa habari vizuri. Ndio kwa sababu unapata kwamba wale waandishi wa habari ambao wako na uzoefu wanaondoka, nafasi zao zinachukuliwa na wale ambao ndio wametoka katika vyuo vikuu ambao bado hawana uzoefu, hawana maarifa chochote na hawawezi fanya kazi. Sasa kama wewe umeingia newsroom jana, alafu unaambiwa uweze kusaidia mwingine mwenye ameingia leo kazi, na wewe pia, nyinyi wote hamna ujuzi, hamna maarifa ya kufanya kazi. Kwa sababu tukitaka ili tuweze kushughulikia suala hili, lazima vyombo vya habari zijue kwamba pia ni kazi, wakuwe na waandishi wa habari ambao wako na uzoefu na walipe mishahara nzuri ili waweze kubaki, waweze kutuza wengine ambao wanakuja katika taaluma hii.
Bwire, tuzungumzie changamoto ambazo wanahabari wanazopitia mara kwa mara katika taaluma hii. Kuna visa ambavyo vimekuja kwenye meza yenu kuhusiana na kudhalilishwa au kudhulumiwa na maafisa wa usalama mara nyingine, saa nyingine katika visa vya kudhalilishwa kimapenzi na kadhalika, visa kama hivyo viko. Tueleze, kuna mwongozo ambao unakabiliana na masuala kama haya?
Asante Nimrod. Kuna external na internal problems. Kuna zile za outside the industry kama safety protection. Tuko na kesi karibu sasa tumepitisha karibu 100 na kitu mwaka huu peke yake ambazo waandishi wa habari aidha wamepigwa, wamezuiwa kufanya kazi ama vyombo vyao vya habari vimevunjwa. Hizo ni kesi ziko hapo ambazo tuna pick up na KUJ, tunaenda Inspector General of Police, tunaenda DPP, but never, no headway. Impunity imekuwa ni tatizo kubwa sana kwamba visa ambavyo vinahusu waandishi wa habari hakuna mwenye huwa anafuatilia. Hiyo ni moja. Ya pili pia kuna ile lack of access to information, especially at the county level. Counties hazitaki kutoa habari kwa waandishi wa habari. Sasa wao wakiwasukuma kidogo kutoa habari inaonekana kama wanatafuta hongo ama tunawaonea ama na nini na nini. Sasa mwandishi wa habari bila habari, bila access to information, ataandika nini? Kwa hivyo hiyo pia imekuwa ni changamoto ambao waandishi wa habari na unalipwa, unajua wengi wanalipwa kama wewe unampatia mwandishi wako unataka story at least per day. Sasa asipopata ile na wanalipwa per day inakuwa ni tatizo. Kwa hivyo hiyo pia imedhalalisha waandishi wa habari. Na sasa kuna mambo ya malipo. Ni vyombo viwili vya habari ama vitatu ambavyo vinalipa waandishi wa habari kila mwezi na vile walisema. Watu wameenda mwaka mzima, watu wameenda miezi 6 bila mshahara. Sasa kama mtu hana mshahara, Mambo ya professionalism, mambo ya sijui quality news hamna. Mtu anatafuta vile atalipia mtoto wake school fees ama rent na nini na nini. Sisi imebidi mpaka tunasaidia kesi za watu wamefukuzwa katika nyumba, watu tunalipia school fees. Eric ndio atakwambia mtu anaamka asubuhi na hasira zake, anakuambia nyinyi, sisi ni waandishi wa habari lakini nyinyi ndio mnakula vizuri, lakini sasa ni hasira, unaelewa. Mambo ya mental health katika waandishi wa habari imekuwa big problem. Waandishi wa habari wanapitia changamoto za mishahara na nini, kwa hivyo. Lakini pia kuna internal hizo vile unasema mambo ya sexual harassment ambayo ni either way, either wasichana ama wavulana, wahariri ama waandishi wa habari, kuna sexual harassment ambayo imekuwa ni tatizo, na sexual harassment imelead kwa mambo ya magonjwa HIV na nini, unwanted pregnancies na nini na nini. Sasa imechangia pakubwa, but kikubwa pia ni ile mismanagement of the media sector, kwamba wale ambao ni viongozi ama captains wa industry katika vyombo, tuseme kiombo kimoja ambacho kwa hivi sasa kinafurahisha, the rest ni watu wanatumia vyombo vya habari kama extractive industry, wanakuja kutoa hela waende wajenge nyumba Runda na nini, hawalipi waandishi wa habari.
Asante. Nyambega, naja kwako kwa sekunde chache. Tunakwenda kwa Musui Machakos, lakini kwa kumalizia tu, maanake nataka niwape fursa pia muelekee na shughuli nyingine. Thelma, kuna tofauti ya kuwa mwandishi wa kujitegemea na vile vile kuna tofauti ya kuwa mwandishi ambaye ameajiriwa na kadhalika. Tofauti iko vipi na shughuli zinakwenda vipi unapokuwa mwandishi kwa mfano wa kujitegemea?
Unapokuwa mwandishi wa kujitegemea, kila kitu kinategemea na wewe. Kwa mfano vifaa, itabidi labda uwe una makubaliano na kile chombo ambacho kinachapisha taarifa zako. Itakubidi ununue vifaa vyako, ujisimamie vifaa vyako mwenyewe, uwe tena utakuwa fundi, vikiharibika ni wewe utafanya ile kazi. Na unapokuwa nje, wakati unakwenda kutafuta story, pia wewe unagharamia tena ile story. Ni vyombo vichache sana ambavyo vitakupa hela ya kwenda kugharamia story kabla. Aghalabu utalipwa baada ya story yako kuchapishwa.
Na tofauti yake ni ipi? Kwamba kuna shirika tayari linatazamia kwamba utawapa taarifa, ama baada ya kupata taarifa sasa ni wewe kutafuta ni chombo kipi cha habari ambacho kinataka taarifa yangu?
Mazingira yote mawili yapo. Kuna wale ambao utakuwa ushakubaliana nao na kuna wale utakaowatafuta baada ya.
Naam, kwa kumalizia tu sekunde moja.
Kwa kumalizia tu niseme, nipe changamoto KUJ na Media Council that they need kuprotect wanahabari ambao wanafanya kazi mashinani, especially kwa counties. Ile wakati ulikuwa unapata serikali kuu ndio ilikuwa inakimbiza wanahabari, imeenda serikali kuu imeenda chini, lakini wanahabari wanapitia mambo mabaya sana katika kule county.
Magumu.
Ukiangalia kule Wajir kumekuwa na vita, kule Kisii kumekuwa na vita, kule Uasin Gishu kumekuwa na vita, kila mahali unapata wanahabari. Hata huku Siaya juzi wanahabari wengine wamechapa, wengine juu wamekuja kuripoti. So Media Council na KUJ waangalie, wa devolve their services kuangalia mahitaji ya wanahabari katika counties.
Asante sana. Nyambega Gisesa, mwakilishi wodi kutoka Rigoma katika kaunti ya Nyamira, vile vile mwandishi, najua hujapoteza uandishi. Asante sana. Vile vile Eric Oduor, katibu mkuu KUJ, nasema asante sana kwa kuwa mwandani wetu. Vile vile pia Victor Bwire kutoka Baraza la Vyombo vya Habari humu nchini, Media Council, asante sana kwa kuwa mwandani wetu.
Thank you.
Thelma Mwadzaya, mtangazaji mahiri na vile vile mwandishi wa kujitegemea, nasema asante kwa kuwa pamoja nasi. Tunakwenda kwake Enoch Musui katika kaunti ya Machakos, huku nikiwapisha wenzangu kuwa na siku njema, lakini nitaendelea na taarifa nyinginezo. Kumbuka kwamba tunaendelea kufuatilia tukio lililotokea Mai Mahiu ambako kufikia sasa watu 42 wamepoteza maisha yao. Enoch Musui, mchango wako tafadhali kwenye mada yetu ya leo.
Naam, Nimrod, tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo kwa sasa naomba tuungane moja kwa moja na waandishi wa habari ambao wamefanya hii kazi kwa zaidi ya miaka 30, watueleze maoni yao kuhusu mada ya leo. Kwa sasa tunaanza na Daniel Nzia ambapo amefanyia mashirika tofauti ya habari na atueleze maoni yake kuhusu hii mada. Karibu Daniel.
Kwa majina vile mmesikia, naitwa Daniel Nzia. Nimekuwa kwa hii kazi kwa zaidi ya miaka 35 na ningependa kusema kwamba wanahabari, na kwa hivi karibuni kumekuwa na changamoto sana. Wengi tunajua wamepoteza maisha yao, wengine wametishiwa, hata wametoroka nje, wameenda kujificha nje za ng'ambo kwa sababu ya kusumbuliwa wanapoandika habari. Niseme kwamba ijapokuwa kuna sheria za kulinda mwanahabari, ni kama hizo sheria hazifuatwi, kwa sababu tumeona jamaa wamepigwa, wengine wameuawa, wengine wamewekwa jela.
So kile ningeomba na sana sana ni kwamba Media Council of Kenya na Kenya Union of Journalists wakaze waone kwamba sheria imefuatiliwa, ndio waandishi wa habari pia nao waweze kufanya kazi yao wakiwa na ile freedom, ndio wapatie wananchi habari kamili bila kutishiwa, kwa sababu sasa kama kuna tisho unapata sasa hiyo habari ambayo wangepatia wananchi haitoki kwa sababu mtu anahofia maisha yake. Kwa hivyo nauliza ikiwezekana, serikali na hizi mashirika zinasimamia wanahabari washirikiane, waone kwamba hiyo sheria ya kulinda wanahabari imefuatiliwa, ndio sisi zote tuweze kufanya kazi, kila mtu akiwa na ule uwazi wake wa kikazi. Asante.
Naam, wacha pia tuongee na Ali Athman Mumina ambaye amebobea kwa hii kazi ya wanahabari. Karibu Ali Athman.
Asante sana. Mimi ni kusema kwamba tangu nikianza kwanza, tangu mwaka 1963 takriban wanahabari 1600 wameuawa, na hawa waliouawa 9 kwa 10 kesi zao hazimaliziki. Baadaye kumekuwa na hizi kaunti tangu katiba ya 2010 kukawa na serikali 48 na serikali moja kuu. Katika hizo serikali 48, 47 na moja kuu, wote nao pia wamekuwa vyombo vya habari hawaangalii. Vile vile ningelipenda tu kumpongeza Oduor na vile vile Victor Bwire kwa sababu nao pia tungeomba watetee, waendelee na kutetea wanahabari ili wanahabari waweze kulipwa vizuri, na ndipo wengine wamekuwa na akili punguani kwa sababu mishahara hawapati na wanaendelea. Kwa hivyo jambo hili liangaliwe sana na tunauliza muendelee kulitetea. Asante.
Naam, kama muda utaruhusu, wacha tusikize wa mwisho ambaye ni mwanarika na ameanza hii kazi hivi juzi. Anza na majina na atuambie maoni yake.
Kwa majina ni Vincent Muli. Maoni yangu kuhusu freedom ya wanahabari Kenya, bado hatujafika pale, kwa sababu wacha nitumie mfano mzuri wa maandamano ambayo yalipita hivi karibuni. Unaona mwanahabari ajui atabeba mtungi wa maji kuosha akitupiwa tear gas ama atabeba kamera. So unapata the freedom ya wanahabari bado haiko. Mwenzangu mwenye ametoka hapa amesema from 1993 to today wanahabari ambao wamekufa ni 1600, wale wameuawa si kukufa. That is a very big number. Kwa hivyo lazima Media Council wazidi kukaza na tuendelee kusonga mbele, ndio mambo ya freedom ya wanahabari iweze kuachiviwa. Asante sana.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wanahabari kutoka kaunti ya Machakos, na kwa sasa wacha twende mapumzikoni ili turudi kwa studio. Kutoka kwangu kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.